Naona mnanipotezea muda.
Zawadi, mama unamuona mwanao? Mama unamuona mwanao? Umeona mwanao? Mimi
Tamboni!
Mama nini mama? Mama. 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 Shida nini mama? Zawadi! Zawadi! Njoo! Haya yote unataka wewe. Haya yote unafanya mpaka mama anakuwa na pressure anaanguka kwa sababu yako wewe.
Mama. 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 Mama.
Kwani usitulie ukakaa nyumbani dada yangu?
Kaka, mbona unalaumu mimi tu?
Hii sababu yako wewe mama anaongea mpaka anashinda na pressure kwa sababu yako wewe.
Ah, mimi nimefanyaje?
Uelewe unachokifanya?
Sasa waze kitu vya cha maana tumpeleke mama hospitali unakaza kunilaumu tu mimi.
Mama. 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 Hebu mshike huko.
Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Nikimlaumu Mungu kwa matatizo yangu nitakosea. Maisha ni duara limechorwa kwangu, nimepotea.
Mjomba, mbona unaondoka bila kuagiza?
Muda wa kazi mjomba.
Kuna wewe kazini ndo unashinda hata kutoa taarifa?
Mimi nawahi maokoto.
Hivi ulimsikia mama usiku alipokuwa anaugua?
Sio nimemsikia, nimemuona.
Tunafanyaje sasa kusikia?
Tunafanyaje? Nisamee nitamsaidia mimi mwenyewe sijiwezi.
Hata kama ndio hujiwezi inabidi tutafute namna ili mama apate kupona.
Namna hapo ya kufanya mjomba, wewe ni mtoto wa kike, tafuta kazi.
Sasa nitafute kazi pale nyumbani anabaki na nani mama? Nafanyaje kazi huku nimhudumie mama, maana nikienda kazini mama anabaki na nani nyumbani na wewe ndio ushaondoka kwenye mambo yako.
Kwanza cha msingi wewe mpe dawa zile ale kwa wakati.
Dawa ameanza kumeza muda mrefu, ingekuwa kupona sasa ameshapona. Zile zinatuliza tu maumivu, haziwezi zikaponyesha.
Kwani wewe mtoto wa mtu mzima?
Sasa maswali gani unaniuliza? Kwani unaonaje?
Maswali gani unisikii ninachokuuliza? Wewe mtoto wa mtu mzima. Sasa wewe mjomba, tafuta kazi. Mimi ninachokushauri mjomba, tafuta kazi umsaidie mama yako.
Mimi natafuta kazi, ila na wewe, mimi naenda kazini, wewe unabaki nyumbani na mama kumwangalia.
Sawa, mambo yasiwe mengi mjomba. Mimi kwanza acha niwahi kazini nikatafute maokoto.
Wewe nenda, mimi namwahi mama, maana yuko peke yake.
Shoga zangu. Hey, kwanza Zawadi, jana unatoka saa ngapi?
Ah, mimi nimeondoka zangu mapema, nimeona hapa eleweki. Yule bwana hata hana hela. Kanipa bia sijui mbili tatu, nikasema nini kujichosha? Aka, nikaamua niondoke zangu.
Wewe naye muoga, wewe ungeishi naye hivyo hivyo. Sasa sikiliza nikwambie, yule boya mliochana naye pale. Unajua nilinyesha bia?
Ah?
Nilikunywa bia. Nikasema usinitanie. Nakaa kidogo bwana simu zake zinaita, si mkeo, nikamwambia achana na mkeo. Nikasema mbona ananichelewesha huyu? Nikamwambia hebu nenda kachukue elimu kakupe vitu za kindengereko. Sijui unaelewa?
Msingi sana. Niambie la.
We, kwanza yule boya yule. Jana si nimemchanganya. Na mimi nikamchanganya.
Hey.
Wewe mpaka kasahau pochi. Liko vipi nyie?
Liko wapi?
Mbona
Mambo kwa ushahidi.
semaje?
Yaliyomo yamo. Hebu tuangalie zipo kweli.
Hizo hapo leo ni mwendo wa bata.
Hizi zote. Huyu mtoto ana hatari huyu.
Kama hiyo.
Kama mwendo wa viuku.
Sikieni sasa niwaambie. Leo ni mwendo wa bata.
Ni mwendo wa viuku tu.
Zote hizi za kwako.
Nyie mlifeli wapi?
We Zawadi! We Zawadi! Zawadi!
Mama anakila huyu.
Njoo bwana huko. Ah.
Kamsikize mama yako.
Zawadi, mbona unanidharau?
Mama unasemaje?
Zawadi mwanangu. Kwa nini unakuwa hivyo?
Kaa basi kule. Mama nini?
Nibadilishe huko.
Mama si nishakwambia nitakubadilisha. Wewe usubiri nitakubadilisha.
Bwana nibadilishe, mko tangia jana hujanibadilisha bwana. Hebu nibadilishe huko. Ah. Eh.
Marafiki zangu tuondokeni bwana wewe. Ah.
Wewe unafikiri babako angekuwepo unafikiri ningepata shida mimi Zawadi?
Ah.
Zawadi bwana nibadilishe. Ah, jamani.
Hamna hata mia. Ila mwenye nyumba alikuja hapa anataka kodi yake.
Alikuja muda gani?
Asubuhi.
Sawa. Basi ngoja nitoke baadaye katika michakato yangu, nikirudi kila kitu kitaenda sawa.
Uhakika? Maana mimi nimemwambia arudi kesho asubuhi.
Ni uhakika.
Haya, na saizi hapa tunakula nini?
Unauliza hata tunakula nini? Basi kila kitu kiko ndani, fanya mazingira tu.
Kwa hiyo nipike hata ugali tunakula.
Chochote tunakula. Hofu yako nini? Mimi nakula chochote kile.
Haya, sawa, ugali na mboga gani?
Kwani hakuna hata mboga yoyote huko ndani?
Hamna hata mboga na sina hata mia.
Angalia pale mezani kuna shilingi 1000. Utaenda kununua fungu la samaki, utasonga ugali.
Sawa, ila ujue wewe kuna stori zako nazisikia mtaani. Kuhusu ule mshangazi wako ule, kila siku nakwambia.
Hizi maneno ya mtaani bado hatujayazoea.
Maneno ya mtaani lisemwalo lipo, kama halipo laja. Ipo siku nitakukuta ndio ujue nini namaanisha.
Mamto bwana. Ondoa shaka bwana. Hofu ya nini sasa? Mimi wako tu.
Haya, safari njema.
Ah, sawa baadaye. Mimi natoka.
Haya, poa.
Loveness,
Niambie,
kuna jambo katika moyo wangu linaniumiza sana.
jambo gani tena?
Na nikijaribu kukaa kufikiria naumia sana. Kile kitendo nilichokifanya jana pale kwa kina Zawadi, wakati mama anamuita Zawadi, Zawadi hakuonekana kujali, sisi wenyewe pia. Niliumia sana.
Kwa ulitaka tufanyeje?
Unataka tufanyeje? Ilibidi pale tuinuke, ndio tukamsikilize mama.
Si Zawadi alienda.
Na sisi mama yetu, mama yake na sisi mama yetu. Kwa unavyoongea unakosea.
Kwani Zawadi ya kutosha alienda, yule ni mama yake, wewe anakuhusu nini?
Yaani wewe. Wewe ndo wale wale.
Sasa jamani.
Sasa, yani mimi najaribu nilimshauri nini Zawadi, lakini huwezi kuingilia maisha ya familia ya watu. Hapa cha msingi ni kuachia tu wenyewe familia yao. Sisi tuendelee mambo yetu.
Yale ya kwao mwenzangu, wala yatuhusu kabisa, yule ni mama yake. Kwa hiyo achana naye.
Zawadi. Zawadi. We Zawadi.
Kachi.
Una nini Zawadi? Maana naita karibia mara tatu. Shida nini?
Yaani Kachi, yaani naona katika maisha yangu kama kuna giza.
Maisha yana giza? Una maana gani kusema hivyo?
Kachi, sielewi. Hali ya mama kila siku inazidi kubadilika. Sielewi hata nifanye nini.
Kwani mama amezidiwa sana?
Kila kukicha mama anaongea peke yake. Peke yake mama anaongea. Mimi hata sielewi. Unafikiri mimi nawezaje kuwa Mimi nashindwa hata mimi jinsi nifanyaje.
Sikiza Zawadi, nikwambie kitu. Kwa hali ya mama kuongea peke yake ni lazima. Kutokana na maisha pia yanayosababisha anafikiria mume wake amefariki, anafikiria wewe mwenyewe huna kazi wala biashara, akiangalia mwanawe wa kiume ndo kabisa. Kwa mawazo kwa mama wifi yangu ni lazima kuongea peke yake, haiwezi kukwepeka, lazima aongee tu peke yake.
Kachi, mimi nashindwa hata sijui nifanyaje. Pesa hatuna. Umaskini ndo unatujia katika maisha yetu. Mimi mwenyewe nashindwa hata kutoka kwenda kufanya mambo yangu. Nashindwa kwenda kutafuta chochote kile ili nilete hapa nyumbani. Nashindwa, natokaje? Naanzaje? Muda wote mama kila siku anaongea peke yake. Mimi simuelewi, ni chizi kama sio chizi, yani mimi simuelewi mama. Mimi nachoka Kachi. Mimi nitafanyaje?
Zawadi, una mtihani. Ila pole sana ifi yangu. Hii ni mipango ya Mungu. Kila kitu kitakaa sawa. Tuzidi tu kumwombea dua Na cha msingi hapa, wewe hapa inabidi uwe Bennett na mama muda wote. Unielewa? Hali yake hairuhusu kabisa kukaa peke yake. Kingine usijali fi yangu. Mimi leo nimekuja hapa, nitashinda hapa hapa. Sintoondoka. Nitakusaidia kazi zote za hapa nyumbani. Unajua nakupenda ifi yangu eh?
Afadhali.
Nakupenda sana.
Afadhali kwa kuniona uwepo wangu. Karibu.
Haya, asante. Basi twende nikamwone mama. Si yupo?
Yupo ndani.
Haya, twende.
Nikimlaumu Mungu kwa matatizo yangu nitakosea. Maisha ni duara limechorwa kwangu, nimepotea. Onana.
Mama mtu.
Niambie baba mtu.
Mwanao yupo kweli?
Nahisi kama ametoka. Ameenda kwenye mishemishe zake.
Sio msema ametoka, kumbe uko ndani humo.
Ametoka ba mtu. Angekuwepo ungemuona.
Ah, huyo mwanao wewe mwenyewe unamjua. Asiwe yupo ndani humo tukaanza kukunjana kunjana hapa.
Ah, acha hizo poa ba mtu. Kuwa na amani.
Basi sawa, ila makile kidogo mama mtu nataka nikwambie bwana.
Haina shida, funguka tu. Sijibane bane.
Kweli?
Ah, jiachie.
Sasa mama mtu, mimi nina kipengele changu kimoja.
Kipengele gani tena hicho?
Ila kodi mimi niishia pale ninapoishi.
Kodi hiyo anaitaka kwa lini?
Nimeongea naye, nimwambia kesho ndo aje.
Usiwaze ba mtu. Mbele ya wewe tena. Pesa mi kwangu si lolote, nitakukeshia jioni, sawa?
Kweli?
Na kuongopeaga ba mtu.
Sawa, yani ninachokupendeaga mimi hapo tu. Bas.
Usiwaze ba mtu. Yaani usiwaze. Alafu ba mtu, basi uje ulale hata siku moja moja hapa nyumbani, si unaona tena baridi hili mwenzako. Alafu niko peke yangu.
Alafu mama mtu bwana, ni swala kunitanita hapa hili. Ni swala mimi kwangu naliona liko sawa. Wewe mwenyewe mwanao unamjua. Yaani unamjua kabisa. Yaani siku tukakutana hapa mambo akawa mengi hapa.
Ah, ana shida yule. Ana shida kabisa. Sawa. Umeelewa?
Kuelewa?
Ba mtu, nimeelimisi balaa lako. Unajua una balaa hadi panya wanakimbiaga wanakaa kimya humo ndani. Hey!
Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Nikimlaumu Mungu kwa matatizo yangu nitakosea. Maisha ni duara limechorwa kwangu, nimepotea. Onana. Maisha ni magumu kwangu, minaona nitulie, mapenzi siyo tiba yangu. Hey, maisha ni magumu kwangu, naona bora nitulie, mapenzi siyo tiba yangu.